Ukiingia katika mitandao ya kijamii hususan Instagram utakutana hasa na jina la Mzee Juma Magoma ambaye inadaiwa kwamba ndiye mwanzilishi wa haya yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans hadi kufikia hatua ya kutoka kwa taarifa ya kwamba rais sasa kwa maana Engineer Hersi Ali Said ama mhandisi Hersi Ali Said anapaswa kujiuzulu na kukabidhi ofisi kwa mujibu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mjadala umekuwa mkubwa, lakini yote kwa yote tutakwenda kuyapata majira saa 8 kamili katika kikao ambacho kinahusu waandishi wa habari na klabu ya Yanga, na hapa ni makao makuu ya Yanga Jangwani. Ukishuhudia hapo unakutana na jopo la wanachama wa Young Africans. Hapa namuona yupo Godi Yanga, yupo Ali Yanga, yupo Frank na wengineo, wanajadili mawili matatu. Tutapata mawazo yao mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Wao hii taarifa wamepokeaje? Je, inawachanganya kwa namna moja ama nyingine? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi naitwa Jado na nipo nao hapa. Bamkwe, sogea hivi kidogo tuzungumze.
Niambie.
Tuzungumze kidogo. Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Kwema?
Kwema kabisa. Kwema, kwema yani kwema kweli kweli kwa sababu ndo nimeingia kutoka Rufiji.
Kwema kabisa. Bamkwe kwema?
Unajua nyinyi mimi mmeniacha Ikwiriri kule.
Sisi tulikuwa kule Utete kule.
Nilikuwa Utete kule. Mmeniacha kule Utete na nafsa habari. Kwa hiyo mimi nafsa habari ndio tumerejea hivyo, ndio tumeingia.
Bamkwe kwema?
Kwema sana, yani kwema na ni salama kuliko ile kwema yenyewe.
Bamkwe kwema?
Kuna jambo gani?
Mtandaoni huko zimeibuka taarifa bwana, yo Hersi anatakiwa kabidhi ofisi
Kutoka kwa nani?
na anasema atambuliki na katiba. Na nikirejea nyuma bwana, nyinyi ndio mko mnasema Simba ili awe na amani labda Hersi aondoke, hata aondoke mchezaji gani Simba hawezi kuondoka.
Kwa mateknisha wamezunguka.
Kwa hiyo yani mkao mnawaambia Simba, yani Simba ili ipate amani labda Hersi aondoke. Chupa kimeambiwa kabidhi ofisi, afu unaniambia kwema.
Kwa hiyo mateknisha wamezunguka yani ili wamuondoe Hersi ili wawe na amani. Hiyo chuma haiwezi Nisikilize ndugu yangu nikwambie Bwana Jadu.
Mimi nimenukuu mlichokuwa mnasema.
Nikizungumza katika mic za Ayoma Media, yule bwana mkubwa alikuwa Magoma, Juma Magoma kwanza sio mwanachama wa Young Africans kwa sababu sisi ambao tunazunguka kwenda kusajili wanachama tunawatambua wanachama hai.
Naitwa Mzee Juma Magoma.
Hatumaanishi ya kwamba wewe ukiwa mwanachama wa mwaka 2007 hujaamua kukata kadi sasa hivi ya wanachama wako, ulipi ada, hatukutambui kama ni mwanachama. Tutakutambua tu kama mashabiki wa Yanga, kama mashabiki wengine wa Yanga. Yanga ina mashabiki wengi zaidi ya milioni 60 ulimwenguni, dunia nzima. Yanga hii inaitwa Young Africans, ni vijana wa Afrika. Vijana wa Afrika lakini wametoka mpaka nje ya mipaka ya Afrika, wako duniani kote. Sasa hivi ukizungumzia Yanga unazungumza kuna wanachama wako Zambia hapo, kuna wanachama wako Lubumbashi Kongo, kuna wanachama wako Kenya, kuna wanachama wako South Africa, kuna wanachama wako USA, Australia. Kwa hiyo sasa hivi sio Yanga ile ya zamani. Hii ni Yanga ambayo ni mpya, imejengwa kisasa zaidi. Na nimemsikiliza kwenye uzuri wake kwenye radio, nikiwapa credit Wasafi Media.
Safi ya.
Wamezungumza naye nikamsikiliza kwa umakini kwamba amekiri wazi yeye sio mwanachama halali wa Young Africans, sio mwanachama hai wa Young Africans.
Sio mwanachama hai.
Wanachama wake ulitamatika pale ambapo kwenye mkutano mkuu tuliofanya kipindi cha Mshindo Mbete Msola, kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko, wakati ule ndo wanachama wake ulitamatika alivyonyimwa maiki kwenye ukumbi wa mkutano. Na ule ukumbi wa mkutano tulikuwa watu zaidi ya watu 10,000. Kwenye watu 10,000 kwa kila mtu kupewa maiki kuzungumza, tunaelewa sio jambo rahisi.
Sio jambo rahisi. Takesha.
Hata hizi maiki zenu za Ayoma Media, mnapokwenda uwanjani mnakuta uwanja umejaa watu 60,000, lakini interview mnafanya na watu wachache. Hammalizi watu 60,000 wote. Haimaanishi kwamba wale watu wengine hawajui kuzungumzia mpira. Wanaweza, lakini wale wachache ambao mnawapata mnakuwa mmepata maoni ya watu wengine, si ndio? Na hivyo hivyo ndio maoni ya wanachama tunapokuwa kwenye mkutano mkuu. Wanaoongea ni wachache, na hao wachache ndio wametoa maoni ya wanachama wengine. Tunavyozungumzia mkutano mkuu, tunavyoenda kwenye mkutano mkuu kwa baada ya mabadiliko ya katiba iliyofanyika hii ambayo sasa hivi tunaitumikia, mkutano mkuu wenyewe hatuendi wanachama wote wa matawi yote. Tunachokifanya, tawi lina wanachama labda mathalani 500 au 100 kuendelea.
Tawi likishakuwa na wanachama 100 kuendelea ni tawi rasmi. Hilo tawi linatoa watu watano ambao ni wawakilishi. Kwa hiyo wao watakaa kama tawi, watazungumza, alafu watu watano watayabeba yale mazungumzo kwenda nayo kwenye mkutano mkuu kuwakilisha watu wengine ambao ni wanachama.
Sasa hicho ndo kitu ambacho mzee Magoma anapinga.
Sasa Sheikh Magoma hataki. Sasa haya Magoma anataka twende wanachama wote wa tawi zima.
Kwa nini waende watano?
Haya Yanga sasa hivi tuko wanachama karibuni 70,000 kuendelea. Yaani tuko karibuni 70,000.
Okay.
Niambie ukumbi gani unabeba wanachama 70,000 sasa hivi tukakaa na Yanga wote tukazungumza? Wanachama tu hao. Yaani hapa ninavyozungumzia wanachama tuelewane, narudia tena. Ni ukumbi gani? Ukumbi gani ambao wanachama sasa hivi nimekwambia tuko takriban 70,000 yani.
Mnakimbilia 70,000 uwanja wa taifa mzima.
Kwa sababu mkutano mkuu tumetoka juzi tulikuwa wanachama 66,000. 66,000 wawakilishi walioenda pale walikuwa kama 1,300. Sasa niambie wewe ni ukumbi gani? Kwa sababu hata ule uwanja wa Mwamposa ule, ile kawe ile ambayo Mwamposa anajaza, hatuwezi kuenea na Yanga wote.
Kawe hiyo.
Na hiyo unazungumza hapo, au unawataka wadaa tu peke yake au wa Kinondoni peke yake? Au yeye anataka kila tawi.
Kila tawi yeye anataka.
Sasa kila tawi shekhe, Tanzania nzima mpaka nje ya nchi kwetu tunaenea kwenye ukumbi mmoja. Maana ya kumachua kwenda kwenye akili kubwa sasa hivi kuiendesha timu kisasa maana yake nini? Zamani Yanga wanachama wanaweza wakaitwa, jamani wanachama lipeni ada zenu wote twendeni kwenye mkutano mkuu. Zamani ilikuwa inawezekana na watu walikuwa wanalipa ada za wanachama karibia na mkutano mkuu ambao unafanyika katika, yani mkutano mkuu unafanyika kwa mwaka mara moja. Si ndio? Watu wanakuja kulipa ile siku ya kwenda, bwana kesho mkutano mkuu, watu wanalipa leo. Hiyo timu unaiendeshaje? Shekhe, una Aziz Ki. Nisikilize, una Clatous Chota Chama, una Prince Mpumelelo Dube, una Khalidi Aucho, una Pacome Zouzoua, una Djigui Diarra Skin Protector.
Hapo sasa.
Hivi wale watu wanalipwa mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Hiyo hela ya wanachama uisubiri kwenye mkutano mkuu, yani watu kesho mkutano mkuu walipe leo, unaipataje? Unaiendeshaje hiyo timu? Na ndio maana zamani ilikuwa ngumu kufanikiwa kwetu. Kwa nini sasa hivi tunafanikiwa? Kwa sababu wanachama wanalipa ada zao. Leo wanalipa wengine, wengine wanaingia, wengine walilipa jana, wengine walilipa mwezi uliopita, kwa sababu mwaka wa fedha wa Yanga katika mwaka mpya umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 juzi.
Yaani wewe kwa kauli yako ni kwamba mzee Juma analeta new yale ya zamani.
Bado yuko kwenye akili za, yani mzee Juma yupo na akili za zamani za kwamba ile Yanga ya zamani una uwezo kuiendesha kwa kuwaita watu mara moja, wote njoeni, wakaja wao wakakusikiliza, kwa sababu yule amelenga watu wa kitongoji kutoka Jangwani hapa kuzunguka Kariakoo, kamalizia hapo, shughuli imeisha.
Okay.
Yanga hii kuna watu watoka Lubumbashi shehe, wanakuja kwenye mkutano mkuu, kuna watu watoka USA wana tawi lao diaspora kule. Si mmeona mkutano mkuu juzi wamekula tuzo watu wa tawi la diaspora?
Sawa sawa.
Allahu akbar, Allahu
Baba mkwe, tuache adhana ipite na tusubiri kikao saa 8.
inshallah.
Ni Godi Yanga na tupo Jangwani hapa, endelea kuwa nasi. Asante.